Yaani hawa mbwa ndani ya mwezi mmoja tu wameua watoto wawili. Wa kwanza kabisa alianza kung'atwa ni mtoto wa kule ng'ambo ya pili kule ambao tunavuka mto tunapandisha juu.
Mwanao anakufa, wala tuseme anafariki, anakufa. Hujawahi kuona mtoto au binadamu aliyepata ugonjwa wa kichaa cha mbwa anavyokufa kwa shida.
Mpaka anabweka.
Yaani anabweka kama mbwa. Anabweka, unampa maji hivi hawezi kula, kunywa, chakula yanamwagika tu, maji, anatoa macho, anatetemeka, anabweka kama mbwa kabisa. Sasa ishu kama hiyo hatuwezi kuivumilia. Sisi ni jamii moja, tunafanya hiyo kwa mapenzi na kuboresha jamii yetu sote. Sisi wote tuna watoto, wote tuna ndugu. Wewe mtoto wako mamangu, wewe si unajua uchungu wa mtoto. Sasa mtoto wako ukiambiwa ameumwa na mbwa amekuja amekufa, alafu watoto walivyo na siri. Kuna binti mmoja kule hawakumpeleka kupata chanjo, amekufa. Ina maana yule binti aliumwa na mbwa afu akafanya siri,
Akaficha.
akaficha. Sasa wamekuja kugundua tayari ameshaingia ugonjwa tayari, anatoa mate ovyo, anatetemeka, anabweka kabisa. Kaenda kufia hospitali anabweka. Kwa hiyo sasa tunafanya hivi kwa mapenzi mazuri kabisa.
Kwenye underground ya nyumba yangu nayoishi,
Ndio.
Ndio.
sawa, na mkawazururisha, kwa maana mmeelekeza wafunguliwe.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tunataka tuwasaidie ili ufuate utaratibu. Hata kama wewe unamfunga, unasema unamfunga mbwa wako, sisi tunaamini vipi? Kwa sababu majirani wanasema mbwa wako anazurura. Na majina yangu naitwa Selemani Kataga, ni mkuu wa idara ya kilimo, mifugo na uvuvi manispaa ya Ubungo, lakini ndio pia daktari wa mifugo manispaa ya Ubungo.
Kwa jina naitwa Josephina Matias Mtei, naishi Kibamba, mtaa Kibwegere. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, niko na binti yangu tumeenda kufunga kondoo hapo mtaa hapo mbele hapo, sio mbali na hapa tunapoishi. Basi tu wakati namfunga kondoo, mbwa akawa ametoka kwenye kichaka. Alipotoka kwenye kichaka, mimi nikawa nimemuona yule mbwa, nikamwambia binti yangu, njoo kwangu haraka mwanangu, mbwa huyu hapa anakuja. Mwanangu ile ananyanyuka, mbwa naye akamwahi kumng'ata hapa kwenye mkono. Nilivyoona akamng'ata sasa, nikawa namfukuza. Nafanya kama kuinama kumfukuza, akaachana na mwanangu, akarudi kwangu. Alivyorudi kwangu kasimama hapo, mimi niko hapo na tumbo langu. Sasa nikawa napata ujasiri kuinama, kuokota vitu kumrushia, kumrushia, ndo mbwa kuondoka. Kwa hiyo baada ya hapo mbwa alivyoondoka nikachukua maji kwa jirani pale nikamnawisha na sabuni, nikaja nikajiandaa nikamkimbiza hospitalini, hospitali ya Kibwegere. Hospitali ya Kibwegere pale wakatuambia hapa chanjo hamna, ila huduma ya kwanza pale tuliipata. Tukaelekezwa tukaambiwa kuna hospitali ambayo ipo Mpigi kule, ndo tukampeleka pale. Yaani kwanza nilichanganyikiwa, kwanza nilikuwa na mimba ambayo naenda kujifungua wiki inayokuja. Umeona? Sasa nilivyoona mbwa anavyokuja ni ile hali niliyokuwa nayo, Mungu alinipa tu ujasiri wa ajabu. Kwa hiyo nikajikuta napambana na ule mbwa kumfukuza, ule mbwa alipoondoka, yaani nililia. Yaani sikuchanganyikiwa.
Tupo katika kata ya Kibamba, mtaa wa Kibwegere. Kimsingi ni kwamba tumepata matukio kadhaa ya mbwa wenye vichaa ambao wamepelekea kuleta taharuki katika jamii, wameng'ata watu zaidi ya watatu, lakini pia tumepata vifo viwili. Sasa matukio haya yamekuwa yakitokea kwa sababu mbwa wengi wanazurura. Na baada ya kutembea katika nyumba nyingi za Kibwegere tumekuta kwamba watu wengi wanamiliki mbwa, lakini kwanza hawana vibali kutoka manispaa vya kufuga mbwa, lakini pili hawana fensi ambao itasaidia mbwa wale basi jioni katika shughuli za ulinzi wakifunguliwa wawe ndani ya fensi. Mpaka sasa hivi tumezunguka katika nyumba nyingi katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti mbwa hawa, na nadhani kuna mbwa kama wanaweza kuwa mbwa kama 10 mpaka sasa hivi kuanzia asubuhi. Tumeweza kuwachukulia hatua mbili tatu za kuwadhibiti, lakini zoezi hili ni endelevu. Tutaendelea kufikia mbwa wengi iwezekanavyo. Kimsingi tunaomba ushirikiano kutoka kwa wananchi, kwa sababu kumekuwa na kelele nyingi kwamba mbwa wanaleta madhara na madhara haya yameonekana, lakini tunakwenda kwa baadhi ya wananchi ambao wanafuga mbwa wamekuwa wanatoa hawatoi ushirikiano kimsingi.
Wanazuia tusiweze kuwafikia mbwa wao, wanazuia, lakini kimsingi hawana fensi na wala hawana vibali. Sasa kwa maana hiyo mimi naomba nitoe tu angalizo na naomba nitoe rai kwa wananchi wa kata hii ya Kibamba na mtaa huu wa Kibwegere na sehemu nyingine zote za manispaa ya Ubungo. Kwanza waombe vibali vya kufuga kutoka manispaa. Vibali hivi ni bure. Ukiomba kibali, afisa atakuja atakagua nyumba yako, na kama una hadhi ya kufuga mbwa utapewa kibali. Kama hauna hadhi utapewa elimu nini ufanye ili uweze kufuga mbwa. Na baada ya pia utaelimishwa uwe na fensi na vitu kama hivyo. Sasa niwaombe tushirikiane. Zoezi hili ni endelevu, tushirikiane ili kuikinga jamii yetu. Wanaoathirika zaidi na mbwa ni watoto wadogo na wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanabaki nyumbani, wanawake ndio wanafanya shughuli nyingi sana za nyumbani za hapa na pale, na watoto wadogo ndio wanatembea sana kwenda shule, kwenda wapi na wapi. Lakini watoto wadogo wana tabia ya kucheza nao wanyama, wakiwakuta wanawarushia mawe kwa sababu hawafahamu. Sasa tujifunze namna ya kuishi na hawa mbwa ili tusiweze kuleta madhara kwa wanawake na watoto wadogo.
Mimi naitwa Eliminata Eligi Tarimo. Naishi Kibwegere. Sisi tukiwa kama wazazi na tunategemea kwamba watoto wetu kesho kutwa wanaenda shule. Je, nani atawasaidia?
Majina naitwa Pendo Leoni Shio, ni mkazi wa Kibamba, Kibwegere, maeneo ya Mbongoni. Kuhusu hili swala la mbwa, kwa kweli kwanza limetuletea maafa makubwa sana. Hata mbwa wao wenyewe ambao wanajua kabisa wameshindwa kuwafuga na wana uwezo wa kuwafungia, basi watoe ushirikiano ili waweze kuuliwa, kwa sababu changamoto ya mbwa ni wengi na hatujui wao mbwa wanatokea wapi, lakini hao hao kwetu wanaosagaa. Tunashukuru kwa zoezi hilo walilofanya, ili tunajua kidogo hii zoezi litakuwa limetusaidia ili tuweze kuishi kwa amani na watoto wetu pia waweze kuweza kufanya majukumu yao ya kawaida, kwa sababu kama sasa hivi wamefunga shule, watoto wengi sana mtaani.